Mbwembwe.
Atawabwanisha ujue bwana, mtabwanishwa. Wenyewe tulieni bwana, bwana. Na wanapenda kweli ugeuze na sauti, jioni leo moto, moto jioni leo, jioni leo, daka hela yako, da hela, hela wanakuwa masikini kutwa nzima, wako makanisani kwenye tuition mpaka mtihani sijui lini, kutwa wanazunguka kwa ajili ya ujinga na ulofa na uvivu. Acha wakaange, awachome kama mishkaki, mtakufa na yeye anapata hela, na nyinyi mtakonda kama mko Ethiopia, mnaumwa, mtakonda kama mmepata dondako. Lakini kwa sababu gani? Hakuna neno, mna vineno vya watu, mnasikiliza watu. Eti watu wanasafiri kwenda mikoani, wanarudi na viudongo. Ndio akili mbaya kweli. Yaani Yesu ndio udongo kama ilizi, ujue wanahangaika kila semina yupo, utafikia anafanya mitihani ya PhD, wanaandika kwenye midaftari wala hawasomi, waongo kuandika. Maji upako tokea wapi? Maji upako Yesu. Mwana wanafunzi wa kubeba madumu ya maji, we vipi? Wangebeba madumu ya maji. Umeona wanafunzi wabeba madumu la maji? Sasa ingekuwa hakuna hizi chupa kwenye magari miaka Yesu, mngebeba ndoo, dada lote ingejaa ndoo la maji, ndoo za maji. Maji ya upako, upako uko nje, upako unatoka ndani, kunywa hayo mafuta uhalishe. Uone eti upako, upako wa nini? Yeye mnadanganyika, ujue mnadanganyika kwa sababu njaa yenu, shida yenu, hofu yenu, mnafikiri kuna mtu duniani ana uwezo wa kuondoa matatizo yenu. Hayupo, na yeye mwenyewe ana matatizo. Anaombea pona, yeye mwenyewe nyonga inauma. Pona, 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 pona. Nyonga mwenyewe inamuuma nyonga. Unamwona yuko hospitali, anayeweza kutoa majibu ya maswali yetu ni Yesu. Na ukiwaambia hivyo Wakristo hawakubali. Sababu tayari washazugwa. Na kwa nini? Wao wenyewe wana dhambi sana, wanaogopa hata kuomba. Biblia inasema wapenzi, kwa mioyo yetu haituhukumu, tunao ujasiri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21, 22, 23. Sasa wewe unaogopa kuomba sababu unajua una kidumu, hapo umemchiti mume. Kwa hiyo kuomba hutaki, unaogopa watu wakuombee. Ukiomba unaliona hawala lako liko hapa, ukifumba macho. Kwa nini asikuombee nabii? Unaogopa ukifumba macho unaliona hawala ili hapa wewe ile anacho. Hey, hey, unalia unafikiri upako, kumbe umeliona hawala. Ndio nabii anakuombea, pokea, pokea, unapata tabu. Omba mwenyewe. Hakuna specialist wa maombi. Hata Yesu hakuanzia kikundi cha maombi. Humu kanisani utadanganyana. Vikundi vya maombi uongo mtupu. Hakuna specialist wa maombi. Yesu ameruhusu kila mtu aombe mwenyewe. Yohana 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Wewe umeona kwenye kundi la Yesu kuna kundi la maombi? Siku hizi wanajivuna wana maombi. Wana maombi, mmesomea chuo gani? Kuna chuo cha maombi, toka hapa, wote wana maombi. Tunaungana kuomba, eti wana maombi. Leo tumetoka Israeli. Israeli wenyewe wanauana, we mjinga. Eti waliotoka Israeli, wewe wanakula hela zenu wanawafuna. Tulieni, mwana maombi ni Yesu. Ng'ang'ana na mwana maombi Yesu. Wana maombi njoni huku na wanajivuna hao. Utasikia Bwana moto, Bwana wana maombi. Wana maombi gani? Toka hapa.
Wanauhiji, unawaambia ni wanauhiji.
Wewe wana maombi na wanakwenda kuhiji Israeli wakiwa na vimaji wanatetemeka. Yaani watu wajinga. Kule Israeli ndio yale maji yangewasaidia wao. Yaani tumefanywa mazuzu, manyumbu, maafisi, mazondocha. Yaani tumevurugwa kweli yani. Na watu wanapata hela Nyie mmekonda, wao wanaendesha maplado kaka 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 kaka.
kwa kuhiji.
Nyie kutwa nzima mpo Bwana, oh haleluya. Hey, wenzao wanapata hela. Wana maombi, mwana maombi nani? Hakuna mwana maombi. Kila mtu anatakiwa kuomba, ila tunaweza kusaidiana kuomba. Ah, mbona Yesu aliwaambia wanafunzi wamsaidie kuomba? Mbona walishindwa? Maombi yale ni ya Yesu tu. Wao wanafunzi mbona wamelala? Ndio sawa waliolala. Watakiwa walale. Wao watawezaje? Kifo cha msalaba cha Yesu, wao wamsaidie Yesu kuomba. Yesu asaidiwe na wanadamu. Aliwaonyesha kwamba hamuwezi, laleni. Na hajawatenga kwa ajili ya kulala. Ninyi tu ndio mnasoma vibaya. Mbona wanafunzi wamelala? Wameshindwa kumsaidia Yesu kuomba hata kwa saa moja. Saa za Kiyahudi sio saa za Kiafrika. Amen. Saa za Kiyahudi asubuhi na jioni ndiyo siku nzima. Nyie mnatangaza saa za huko, ndio mtu anaomba saa nzima eti aonekane muombaji kwa muda mrefu, mpaka maneno yanaisha. Anaanzia bokara bosa bosa bokara, Yesu Yesu, hana maneno, mwongo. Anataka aombe saa moja, saa moja. Mbona kwenye ajali uombi saa moja? Usiku na kuabudu. Tulieni wapendwa, hao wanaochinjwa huko wanaokangwa, hao ndio hao ni mazombi wa imani, na anayewakaanga amewafanya mazombi, amekula hela yao, cha kuambia hana, anawakaanga, anawaua. Tulieni kwa Mungu. Hapa duniani ni mahali pa muda, changamoto lazima zitokee. Hapa huko paradiso, ukitaka changamoto zitokee, nenda makaburini Kinondoni kafe pale, hakuna tozo wala bando. Ukiwa hapa misukosuko ipo. Amen. Tulieni, mtauawa sana na dhiki hizi na maisha hizi.
Mtauawa sana. Na mimi nawaambia kweli, mkasirike, mkubali, na hela zenu zitaliwa sana.